Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kusali, Mungu atulinde, Mungu atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakaribisheni katika somo letu la leo. Tuendelee kumtumainia Mungu na tuendelee kusadiki Mungu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Isaya sura ni 45, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwenyezi Mungu asema hivi juu ya Koreshi: wewe ni mfalme wangu niliyekuteua, mimi naitegemeza nguvu yako, ili uyashinde mataifa mbele yako na kuzivunja nguvu za wafalme. Mimi nayafungua malango ya mji mbele yako, na hakuna lango litakalofungwa. Mimi nitakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako. Nitaivunja-vunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli ninayekuita kwa jina lako. Kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam, kwa ajili ya mteule wangu Israeli, nimekuita kwa jina lako. Nimekupa jina la heshima ingawa wewe hunijui. Mimi ni Mwenyezi Mungu, wala hakuna mwingine. Hakuna Mungu mwingine ila mimi. Ninakuimarisha ingawa wewe hunijui, ili watu wote toka mashariki hadi magharibi wajue kwamba hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mimi ni Mwenyezi Mungu na hakuna mwingine. Mimi hufanya mwanga na kuumba giza, huleta fanaka na kusababisha balaa. Mimi Mwenyezi Mungu hutenda vitu hivi vyote. Enyi mbingu, nyesheni kutoka huko juu. Mawingu na yadondoshe uadilifu. Dunia na ifunuke, ichipushe wokovu na kuchanusha uadilifu pia. Mimi Mwenyezi Mungu nimefanya hayo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Wewe ni mfalme wangu niliyekuteua. Mimi naitegemeza nguvu yako ili uyashinde mataifa mbele yako na kuzivunja nguvu za wafalme. Wewe ni mfalme wangu niliyekuteua. Mimi naitegemeza nguvu yako ili uyashinde mataifa mbele yako na kuzivunja nguvu za wafalme. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema kwamba wewe ni mfalme wake. Amekuteua. Mungu anapokuteua, anakuteua na sababu. Anakuteua na sababu. Sababu ya Mungu kuteua wewe ni kwamba umtumikie.
Sababu ya Mungu kuteua wewe ni kwamba umtumikie. Anakuteua kwa sababu kuna majukumu anataka umfanyie. Na pia anakuimarisha, anakujaza na nguvu ili uyashinde mataifa mbele yako. Mataifa yatakayotaka kuinuka kwamba yakupinge, yakutese, yakusumbue, Mungu anaenda kupambana nayo kwa sababu anakuimarisha. Ndio maana anaimarisha nguvu zako ili uweze kupambana. Anakuimarisha nguvu zako ili uweze kupambana. Huko mbele kuna mataifa, kuna watakao kupinga, lakini Mungu atakujalia nguvu na utaweza kushinda hayo mataifa yote ambayo yako mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuzivunja nguvu za wafalme. Wafalme wako na nguvu zao, lakini Mungu atakuimarisha, utaweza kuvunja nguvu za wafalme. Hawatakuwa na mamlaka juu yako. Nguvu zao utazivunja vunja. Tumsifu Yesu Kristo. Nguvu zao utazivunja vunja. Ni Mwenyezi Mungu anaongea maneno juu yako. Mungu atakuimarisha. Na ndio Mungu mwenyewe anaongea maneno juu yako. Kwa hivyo usiogope, mtumainie Mwenyezi Mungu. Usiogope, msadiki Mwenyezi Mungu. Mimi nayafungua malango ya mji mbele yako. Hazina zinafunguliwa. Kazi inafunguliwa. Biashara inafunguliwa. Mambo mengi ya Mungu inafanya nini? Inafunguliwa. Ndio maana Mungu anasema nafungua malango ya mji mbele yako, na hakuna lango litakalofungwa.
Hakuna lango litakalofungwa. Kwa hivyo Mungu akishafungua, umefunguliwa. Na hakuna lango litakalofungwa. Yaani hakuna atakaye kupinga. Mungu akishakufungulia, amefungua. Amina. Mungu akishakufungulia, amefanya nini? Amefungua. Mambo itaenda mbele vizuri. Wakukupinga hawana fursa. Wakukupinga hawana nafasi. Furahia. Mungu akishakufungulia milango yako, amefungua. Mimi nitakutangulia na kuisawazisha milima mbele yako. Wana Padre Pio, mimi nasikia kujengeka sana kwamba Mungu anaenda kunitangulia. Nitakutangulia. Unaposikia mtu anakutangulia, anaenda kuandaa kukuandalia mambo. Anaenda kufanyia maandalizi. Huyu anayetangulia ni Mungu. Huyu anayetangulia ni nani? Ni Mungu. Mungu anatutangulia mbele kutuweka mambo yetu vizuri. Mungu anatutangulia mbele.
Kutuwekea mambo yetu vizuri na kutuongoza na kusawazisha milima mbele yako. Yaani vitu mambo ambayo inakuinukia. Mungu anaenda kupambana nayo ili unapofika imekwisha. Kwa hivyo tunaomba Mungu atutengeneze njia tupite vizuri. Nitaivunja vunja milango ya shaba na kuvikatakata vizuizi vyake vya chuma. Yaani vizuizi, milango ya vunja vunja, aina yote ya vizuizi ambayo inaweza kuwa viko mbele yako, vizuizi vya chuma, Mungu anaenda kuvikatakata. Kwa hivyo mimi na wewe hatutakuwa na vizuizi tena, ni kusonga mbele na kusonga mbele kabisa, hamuna vizuizi. Kwa hivyo aina yote ya vizuizi ambavyo vinainuka mbele yetu, Mungu ataviondoa. Nitakupa hazina zilizofichwa na mali iliyo mahali pasiri. Uregesho. Nitakupa hazina zilizofichwa, mambo ya kuimprove maisha yako ambayo imefichwa ili usiipate, usiifikie, Mungu atakupa. Mungu atakupa mambo ambayo imefichwa, mali ambayo imefichwa mahali pasiri, utapewa. Kuna vitu vingi, kuna mali nyingi ambayo inafaa ikuwe katika mikononi mwetu, lakini imefichwa. Tunaenda kuifikia. Mungu atakufanyia yote ndio upate kutambua kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli ninayekuita kwa jina lako. Mungu anapokuita kwa jina, yani Anakutambua vizuri. Kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo, naam kwa ajili ya mteule wangu Israeli, nimekuita kwa jina lako. Nimekupa jina la heshima ingawa wewe hunijui. Mungu amekupa jina la heshima ingawa wewe humjui. Jamani, chukua fursa hii ya kumjua Mungu. Sio vizuri Mungu ametuheshimisha na kutupa jina la heshima na sisi hatumjui. Tengeneza urafiki na Mwenyezi Mungu. Tambua Mungu na abaki kuwa Mungu katika maisha yako. Tengeneza urafiki na Kristo. Asikutambue ama asikupe tu jina la heshima na wewe humjui. Tengeneza fursa, fuatilia maisha yako ya kiroho. Mimi ni Mwenyezi Mungu, wala hakuna mwingine, hakuna Mungu mwingine ila mimi. Ni Mungu anasema hakuna Mungu mwingine, ni yeye tu. Ninakuimarisha ingawa wewe hunijui. Ninakuimarisha ingawa wewe hunijui. Mungu anabadilisha maisha yetu. Mungu anatuimarisha. Haya maneno itujenge kwa sababu Mungu mwenyewe anatuimarisha na kutupea nguvu, ili watu wote toka mashariki hadi magharibi wajue kwamba hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mungu anafanya yote ili watu wajue hakuna Mungu mwingine, ni yeye. Kwa hivyo tumuishie, tumtumainie, tumtegemee.
Tunapomtegemea hivyo Mungu, atatutetea katika maisha yetu. Mimi hufanya mwanga na kuumba giza, huleta fanaka na kusababisha balaa. Mungu ndio ako na uwezo wa kila kitu. Mungu amejitambulisha kwetu na jinsi anavyotenda kazi. Mungu ni Mungu mwenye mamlaka. Hufanya hivi vitu vyote. Mungu mwenye nini? Mamlaka. Mimi Mwenyezi Mungu hutenda vitu hivi vyote. Enyi mbingu, nyesheni kutoka huko juu. Baraka. Enyi mbingu, nyesheni kutoka huko juu. Mawingu na yadondoshe uadilifu, dunia na ifunuke, ichipushe wokovu. Mambo mazuri, mambo ya imani. Mambo ya imani iweko. Maisha matakatifu, maisha ya uadilifu. Mungu anataka hayo. Kwa hivyo Mungu anategemea wewe kujidhihirisha kwetu. Na anaenda kutembea na wewe, hata kuacha. Kwa vile Mungu anaenda kutembea na wewe, tarajia mambo makubwa ya Mungu katika maisha yako. Tuombe Mungu atuongoze, tumtumainie, tumtegemee Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, na kushukuru Mungu kwa wakati huu. Naachilia na nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu, juu ya kila mtu anayesikiliza hili somo. Roho wake Mwenyezi Mungu akatuongoze katika safari yetu ya Ukristo. Katika maisha yetu ya kawaida. Roho Mtakatifu na akatufungulie njia. Nasimama kinyume na mabaya, nasimama kinyume na roho ya kutomsikiliza Mungu. Tunakataa. Tunaomba tumsikilize Mungu, tumfuate Mungu. Tunapomsikiliza Mungu, tunapomfuata Mungu, mwenyewe atatuongoza.
Mungu utuongoze na tuongoze kabisa. Kule ambako tulifikiria tuko peke yetu kwenye safari, tunaomba msamaha na toba kutoka kwa mikono za Mungu. Mungu ukatusamehe, ukatusamehe kabisa, maana ni wewe unayetuongoza. Mungu, endelea kutenda katika mahitaji ya kila mmoja wetu, endelea kukutana na sisi na nia zetu, endelea kutufungulia njia, endelea kutupea kibali. Zile baraka umetuwekea Mwenyezi Mungu, naomba tuweze kuzipokea. Na pia Mungu kakutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio na yote ambaye anasikiliza hili somo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombe nguvu, tuombe mwelekeo, tuombe mwamko mpya wa kumfuata Mungu kila wakati. Damu takatifu Yesu Kristo izidi kutulinda. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na mabaya shetani, na mubarikiwe sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.